Darsa yetu ya leo insha Allahu taala tutakwenda kuzungumzia ibtilau saimi ma baina asnanihi mimma yumkinu lafdhuhu, kumeza kwa mfungaji kilichopo baina ya meno yake kitu ambacho anaweza kukitema. Jana tulizungumzia vitu ambavyo mwanadamu hawezi kuvitema, vimechanganyikana na mate, lakini leo tunazungumzia kumeza mwanadamu aliyefunga kile kitu ambacho anachoweza kukitema. Manibtalaa ma baina asnanihi, yule ambaye atameza kilichopo baina ya meno yake, wa huwa saimun, hali ya kuwa amefunga, wa kana yumkinuhu lafdhuhu, na ikawa kuna uwezekano wa kukitema, fa innahu yuftiru, hakika mtu huyo amefungua. Yani mfano mabaki ya chakula yamebaki kwenye meno haya au kwenye fizi za meno, mabaki yale ni makubwa makubwa ya chakula, sawa? Una uwezo wa kukitoa kile chakula ukakitema, lakini wewe mwenyewe kwa utashi wako, yani kwa maamuzi yako binafsi, ukaamua mabaki ya chakula yale wacha uyameze, basi moja kwa moja swaumu yako shekhe imeharibika. Wa huwa madhhabu Shafi'iyati wal Hanabila, hayo ni madhehebu ya Imamu Shafi'i na Imamu Ahmadu ibn Hanbal. Wa qaulu lmalikiyati, na pia ni kauli ya upande wa Imam Malik. Wadhalika, na hilo jambo, liannahu, ni kwa sababu ya mfungaji huyo, balaa taaman, ameamua kukimeza chakula, yumkinuhu lafdhuhu bikhtiyarihi, kuna uwezekano wa kukitema kwa khiari yake mwenyewe, dhakiran, ikiwa anajua kabisa, lisaumihi, yeye amefunga, fa aftara bihi, akaamua kukimeza, basi amefungua. Kama law ibtada al-akla, kama mfano wa mtu mwanzo tu anapoanza kula chakula. Tumeelewana vizuri eh? Kwa hiyo lau mathalan una mabaki ya chakula katika meno yako, sawa Sheikh, ukaamua kuchukua kijiti kile ukayachokora meno yako, yale mabaki ya chakula yakaanguka kwenye ulimi wako, una uwezo wa kuyatema yale mabaki ya chakula, lakini ukaamua wewe kuyapitisha kwenye koo ukayameza, basi tambua moja kwa moja umefungua Sheikh. Kufungua sio lazima ule ushibe, kwa sababu kuna baadhi ya watu labda wanaamini hivyo ya kwamba labda ikiwa mtu amefungua aamue kuchukua soda na keki, japokuwa hatoshiba, lakini akila ndo amefungua. La, yale mabaki ya chakula yale ule yachokonoa kwa vijiti au vigongo vile, yanapoingia kwenye ulimi, na ukifanya hivi unajua wazi huu ulimi, haya ni mabaki ya nini? Ya chakula. We mwenyewe binafsi ukaamua kwa khiari yako ukayameza, ndugu yangu, hauna swaumu. Nenda kwenye kitabu Almajmuu Linawawi, kitabu nambari 6 ukurasa 323, na katika kitabu Almughni libni Qudama kitabu nambari 3 ukurasa 126.